Akimkataza kufanya jambo la dini, alikuwa akimwasi Allah kwa kunitii mimi, lakini wakati huo atausahau kabisa. Kuna bwana mmoja alikuwa na mkewe anampenda sana, hakuna anachotamani ambao nyumbani kwake hakipatikani, kiasi ule mke hata hajui kwenda dukani kabisa, kila kitu mume anamfanyia, hata duka la jirani halijui. Yule mume akafa, mke akakaa eda. Alipomaliza eda akakaa, hali imeanza kubadilika, mazoea ya kuwa mumewe amfanyie kila kitu hakuna tena. Siku moja akaenda dukani, duka la jirani, akanunua bidhaa. Yule jirani akamwambia, wewe ni wa hapa hapa jirani? Akamwambia, mimi nilikuwa mke wa marehemu fulani. Alikuwa rafiki yangu sana, marehemu alikuwa mtu mzuri hivi na hivi. Sasa mimi naomba unisaidie na kitu chochote cha marehemu alichoacha, hata kama ni bakora yake, ili nimkumbuke. Alikuwa rafiki yangu sana bwana. Yule mwanamke aambia, mataraka shay'an siwai, mataraka shay'an siwai, mume wangu hakuacha kitu ila ameniacha mimi. Ina maana kama utaka ukumbusho nani sasa? Naam, kama utaka ukumbusho uliobaki mimi, hakuna kingine alokiacha isipokuwa mimi. Sasa utaamua kama utaka kumkumbuka kweli, njoo. Ndio maana yake. Hii ni kuonyesha hii dunia ilivyo hakira, kwamba hii dunia sio chochote jamani. Dunia hii ina kiboko yake, anaitwa mauti. Yakija mauti, mambo yote yanaharibika. Leo wewe pengine swala za jamaa huziwahi kwa sababu ya ofisi. Mbona Sheikh, wajua hii ofisi yetu bwana ina mambo mengi, na bila mimi pale hakwendi. Sasa saa nyingine utakuta bwana, lakini wallahi ukifa atakuja mwingine, jamaa sema, sasa tumepata meneja, sasa tumepata mtu mzuri ofisini. Wewe si hii dunia haisimami kwa ajili yako, umeondoka, mambo yote yataendelea, mambo yote yataendelea kama yalivyo. Ummu Salama radhiyallahu anha, mwanamke bora, mwanamke shujaa aliye sacrifice kwa ajili ya dini hii. Tunajua Ummu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Madina na mumewe Abu Salama akawa amepata mtoto na Ummu Salama. Sasa Ummu Salama akataka kuhama na yeye kwenda Madina. Familia ya mumewe wakajua Ummu Salama yuhama kwa siri, wakaenda wakamngojea nje Maka. Katika kuvutana vutana wakamwambia, basi mtoto ni damu yetu, utahama wewe, mtoto hahami. Wakaburutana na mtoto mpaka wakamtoa bega. Hebu fikiria, mama anapoona mwanawe yuauawa kwa ajili yeye yuhama, si mchezo. Mama huyu ni wachache watakaovumilia, lakini Ummu Salama akasema, mimi nitahama hata mkitoa roho yangu, wacha. Ummu Salama huyu baada ya msimamo huu, mume akarejea akasema amfuate mkewe, na walipoishi Madina wakachukua ahadi kwamba atakaye kufa mbele hatofunga ndoa tena. Ina maana akifa babake Salama, Abu Salama, Ummu Salama hataolewa, na akifa Ummu Salama, Abu Salama hataoa. Na kweli wakaja waume wengi sana katika masahaba. Mmoja ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu na Umar ibn Khattab, ni katika waume wa kisawasawa walikwenda kumposa mama huyu, kumsikitikia mjane, lakini akasema hapana, mapenzi yangu kwa mume wangu nayaona bado hajafutika kwenye wall. Leo watu kwenye simu zao, akaunti zao na wall ameandika kufa kupona, mimi na wewe mpaka peponi, lakini akifa atakuwa makingine. Urongo. Umu Salama kila anayekwenda amwambia hapana, mimi ahadi yangu ni kumlea mtoto wangu na siwezi kuolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa Abu Salama, alipokwenda kumpa pole Umu Salama, alimfundisha dua, akamwambia sema Allahumma ajirni fi musibati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wakhlufni khairan minha. E Mola, nipe malipo yako katika msiba huu mkubwa ulionipata, mume ninayempenda sana, lakini pia unipe badali bora kuliko hili uliondokea. Umu Salama hakuitikia dua hii. Mtume akamwambia vipi? Sasa siwezi. Kuna mume gani bora kuliko Abu Salama dunia hii? Nitapata wapi mume bora kuliko Umu Salama? Mtume akamwambia ni wahi, ni maneno yanayotoka kwangu haya, soma dua, wakhlufni khairan minha, nipe badali bora. Ya Rasulullah, itawezekanaje mimi? Hakuna mume mzuri zaidi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena mara ya tatu, kwa kuwa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaikamilisha dua, wakhlufni khairan minha, nipe badali bora. Baada ya muda watu wameposa, akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuposa Umu Salama. Anaona mke mjane, mume aliyekufa kwenye jihad fi sabilillah na watoto. Rasulullah, mwanamke ameanza umri mkubwa, miaka 50 kuendelea, anapata taabu. Rasulullah akenda. Umu Salama akamwambia Rasulullah, wewe una wake wadogo kama Aisha na Hafsa, mimi mtu mzima ya nini? Amkirihisha ili arudi nyuma, lakini Rasulullah amwambia, Mtume ndoa zake zilikuwa na malengo, si kwa ajili ya shawa pekee, waliyafia maaribu ukhra, kama anavyosema Musa, zilikuwa na malengo. Akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi, mimi nataka kukuoa. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni mtu mzima, siwezi kufikisha katika hali ya furaha ambayo zaidi unaoipata kwa wake zako wadogo. Akamwambia, mimi kama mtume nataka kukuoa. Akatoa hoja ya tatu, ya Rasulullah, mimi nina watoto, kwa hivyo naogopa nisize nikapunguza haki ya mmoja kati ya wawili. Pindi watoto hawa yatima nikiwashughulikia nikasahau haki zako kwa ajili ya kuwapenda na kuwahurumia hawa watoto, au nikakupa mapenzi wewe nikasahau haki za hawa yatima. Sasa nipe nafasi ya Rasulullah, nibaki na hili moja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, watoto hao ni watoto wangu, lakini ya Rasulullah, na lengine, mimi nina wivu sana. True love hiyo, ukisikia true love ndio hiyo. Bado yeye Abu Salama, neema ya Mtume, ataka kuolewa na Mtume, lakini bado ipo hiyo leo eh? Ipo, sikate tamaa. Elewana. Mimi na wivu sana, naogopa wivu wangu huu unaweza kusababisha nikakufuru, kwa sababu mwanamke nikiwa katika wivu naweza kutokwa na neno likawa nimekuudhi wewe ya Rasulullah, na mwenye kumuudhi Mtume shakuwa mnafiki. Sasa kulingana na wivu naona kuwa salama ni mimi nisiolewe na wewe, hii kwa sababu nakupenda ya Rasulullah, wewe kiongozi changu mwema. Zote hizi ni hoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama ni masala ya wivu, takupiga dua utapata speed governor. Umeelewana? Piga dua utakuwa na wivu wa kawaida, hautokutoa katika dini yako. Alhasil, akaolewa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa ninachokusudia kwenye mazungumzo haya, hebu mfikirie Abu Salama alikuwa ni mume mzuri kiasi gani mpaka mtu kuikataa ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia huyu alipata mwenza akaolewa. Hawa wetu mimi na wewe, ambaye ukiingia umefurisha mashavu hivi, atavumilia hata mwaka mmoja? Kwa hivyo nenda kwa mipango na dunia, usitoke kwenye mipaka ya Allah kwa ajili ya dunia. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Allah sema hizi starehe zote za dunia, mali, watoto, mke, vipando, kila kitu cha dunia, starehe yake ni ya short time. Kuna siku itakatika, na yale walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairu amala. Zile amali zako, kile kipindi utakaa na mwenzio mwangalia movie, badilisha. Movie ni haramu ile mnaangalia. Tumeona jana mdudu achukia kuona urongo unatendeka, walibidi wammalize mwenzao, hawataki kushuhudia uongo. Kwa hiyo leta adhkar walbaqiyatu salihat, la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hizi ni khairun inda rabbika thawaban wa khairu amala. Hizi ndizo bora mbele ya Allah. Hizi zitakunyanyua juu sana, kwa sababu zitakuweka kwenye mapenzi ya Allah tabarak wa taala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yosema, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marrat fakaannama a'taqa arba'a raqaba. Mwenye kusema maneno haya, dhikri fupi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukaisema hii mara 10, malipo yake ni kama asubuhi ukaisema mara 10, ni kama ulioacha watumwa wanne huru.
Mtumwa ilikuwa ndio mali wakati huo wa masahaba, ndio mali ya juu mtu ni kumiliki mtumwa. Sasa thawabu zake, mtu anapoacha mtumwa huru, thawabu zake ni nini? Janna. Allah sema falaktahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba. Ukiacha mtumwa huru tayari umeingia kwenye geti la janna. Mmoja kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika mara 4 mara 10 unaacha watumwa huri wanne. Kuna uzito gani wa maneno haya kuyasema jamani? Angalia Allah anavyotuhurumia sisi, katuletea janna karibu. Ukiacha watumwa huri kila asubuhi wanne kwa mwaka ni mara, umeacha watumwa wangapi? Siku 360 mara 4 ni ngapi hizo? Wanahesabu au mwajua kuhesabu hela tu? Na 1460. Jamani, uko wapi? Umeacha watumwa huri 1460 kwa maneno madogo tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10 bas. Sasa umeishi katika Uislamu wako miaka 60, fanya miaka 40, kila asubuhi unaacha watumwa huri wanne kila asubuhi kwa miaka 40. Jamani, hii janna yako itakuwa kiasi gani? Tuko pamoja? Naam. Faman kana yarju liqaa rabbih. Sasa mimi ni mmoja katika kusoma aya hii, kwa umri wangu nilikuwa kiona kukutana na Mola wangu ni siku nikifa nitakapokwenda siku ya hisabu, yauma alqiyama. Lakini Qur'ani ina utamu kila ukiisoma na kuizingatia, ya kufungua akili. Kumbe kukutana na Mola wako, faman kana yarju liqaa rabbi, sio mpaka baada ya kifo. Hata hapa duniani una fursa ya kukutana na Allah. Hapa duniani una fursa ya kukutana na Allah. Kama ukitajiwa janna unafurahia, hapa duniani ukitajiwa mambo ya kukupeleka janna ukayapenda ukayafanya, wewe ndio wakutana na nani? Na Allah. Ina maana liqauka billahi fi salah, unapoingia kwenye swala hapo umekutana na nani? Na Allah. Ndio Allah akasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini ambao katika swala zao wana concentrate na swala, wanakuwa na khushuu, mawazo yao yote anaamini nimesimama mbele ya Allah. Ndio kuna mwanasayansi mmoja alislimu, mkubwa katika kitengo cha sayansi Japan, akachukua livu kwenda kusoma Uislamu miezi 3. Aliporudi wenzake wakawa wanamfanyia dhihaki na kumuenjoy. Haya, certificate iko wapi? Si umeenda kusoma Uislamu? Haya, certificate yako iko wapi? Yaani wewe mpaka leo hata kama certificate. Akamwambia iko kifuani. Knowledge niliyoipata hizi zote ninazofanya, ningejua natamani mapema ningeipata knowledge hiyo, kwa sababu nimepata kitu cha ajabu kabisa. Kitu gani?
Akasema katika Uislamu nimemsoma Allah ni nani, Mungu ni nani, ana sifa majina 99 ya uwezo mkubwa na yote ni mazuri katika maisha. Alafu nikapata ibada, ninakwenda chini, naweka uso wangu chini kwa ajili ya kuongea naye. Sasa pale ninapokuwa katika sijida nasikia nipo kwenye utulivu na raha, niko kwenye usalama, niko katika kila zuri, kwa sababu Mungu wangu amekusanya mazuri yote. Huyu amesilimu kwa miezi 3. Mimi na wewe tumezaliwa ndani ya Uislamu. Hivi ukisujudu wasikia raha? Sijui tuko pamoja? Huyu kwa miezi 3 amesilimu, amekuta hupata furaha, raha yake inapatikana kwenye sijida. Akiwa ndani ya sijida huwa katika neema, ajisikia amerelax, asikia hana upungufu katika maisha, kwa sababu alkamalu liman lillah, amempata Allah mwenye ukamilifu. Kwa hivyo yeye hana upungufu katika maisha yake. Mimi na wewe twenye miaka 50, 40, 30, 20, wengine 70, twaipata furaha katika sijida, twapata utulivu ndani ya sijida. Inshallah tutajibizana Jumamosi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.